Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 25 hadi ya 37. Inazungumza habari za Msamaria mwema ambaye Yesu anasema kwamba njia ya Yerusalemu kwenda Yeriko ilikuwa ni njia ambayo imejaa wanyang'anyi, na kwa lugha nyingine ilikuwa ni njia ambayo wakati wote ukipita unaweza ukajikuta uko mikononi mwa wanyang'anyi na ukauawa, wakakunyang'anya kila kitu ambacho uko nacho. Ilikuwa njia ya damu. Katika njia hiyo mtu mmoja alikuwa anapita, anatoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Andikwa jina lake. Nini maana ya kutoandikwa jina lake? Ni ishara kwamba mimi na wewe tuweza kuwa ni mojawapo ya yule ambaye anaangukia katika mikono ya wanyang'anyi duniani hapa. Duniani hapa tunapita, tunatoka Yeriko tunaenda Yerusalemu. Yeriko kwenye mateso, tunaenda Yerusalemu ambako ndiko makao makuu ya maisha yetu. Katika kuweza kuangukia huko kwa huyu mtu alipoangukia kwa hawa wanyang'anyi, walimnyang'anya kila kitu. Na hapa tunajifunza kwamba njiani huko tunaweza kukutana na mabaya. Hatujakingiwa. Aliyekingiwa ni mmoja tu ambaye ni Mama Bikira Maria. Jifunze kuishi kwa wema, jifunze kuweza kumwamini Mwenyezi Mungu, jifunze kukimbilia huruma ya Mwenyezi Mungu. Katika maanguko hayo ya huyu mtu mmoja walipita watu wafuatao. Wa kwanza ni kuhani. Kuhani alitoka katika ibada, amejitakasa, yuko safi. Anapita kando, anaona mtu ambaye ameumizwa, ametapakaa damu. Sheria za ibada yake ilikuwa ni kwamba haruhusiwi kushika damu. Akamwacha yule mtu katika mateso hayo kwa sababu ya sheria za ibada zake. Yaani, liturujia za hekaluni zilikuwa na thamani kubwa zaidi kwake kuliko kujali mateso na mahangaiko ya watu. Na tupo wengi sana hadi sasa twashikilia sana habari za maadhimisho badala ya kuweza kushughulika na mahangaiko ya watu. Hatuguswi na mahangaiko ya watu wakiwa kwenye uhitaji. Akapita Mlawi. Mlawi ambaye alikuwa ni mhudumu wa hekaluni. Mhudumu huyu wa hekaluni alijawa na woga, aliogopa kutomkaribia yule aliyekuwa ameangukia mikononi mwa wanyang'anyi kwa sababu zifuatazo. Ilikuwa ni kwamba wanyang'anyi wangeweza kutumia mtindo ule kwamba mmoja ameanguka, ametekwa, amepigwa, lakini kumbe wao ndio walikuwa wametumia staili hiyo. Ukimgusa tu yule, wanakuja wale wanyang'anyi na kukushikilia wewe. Kwa sababu ya uoga hakuweza kutoa msaada, alijitazama yeye usalama wake. Tuna watu kama hawa. Kwa ajili ya usalama wangu sitaki kwa ajili kutoa muda kwa ajili ya watu wengine wale ambao ni wahitaji. Yesu halipendi hilo. Na anakuja huyu ambaye ni Msamaria aliyekuwa anajulikana kama ni mwasi wa sheria za Mwenyezi Mungu, lakini ndani mwake alijawa upendo wa Mungu kwa watu. Yeye kujiangalia kwamba nitakuwa salama au la, alienda akamsaidia huyu na akamwokoa, akampandisha katika punda wake, na vile alivyokuwa anaaminika hadi kwa ajili ya watu wengine, aliaminika hadi kwa yule mwenye nyumba, akatoa fedha na huyu akapokelewa. Tujifunza kitu gani? Tuwasaidie watu, tusiangalie hali ambazo tuko nazo za mambo ya ibada. Tuwasaidie watu, tusiangalie usalama wetu. Tuwasaidie watu kwa sababu kuwasaidia watu tutakutana na Mungu katika maisha yao. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.